A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anam Muhammadin hatamun anbiya'i wal mursalin. Muhammad huwa ja'a ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira wa ba'd. Ma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye aliyenijalia kuwa miongoni mwa wakumbushaji. Ama hotuba yetu ya leo au mada ya leo niliyokusudia kukukumbusheni itahusiana na nasaba. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qul haqqa wa in kana murra. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunichagua kuwa miongoni mwa wakumbushaji. Leo nasaba. Qul haqqa wa in kana murra, sema kweli ijapokuwa chungu. Ukweli wa leo nimekusudia tuzungumzie nasaba, ukoo bimaana. Ama hakika ndugu zanguni, sheria ya Muumba haivunjiki. Kuna watu wanasema sheria imewekwa ili ivunjwe. Naam, ni kwa mujibu wa watu, kwa sababu akitunga mtu ni mwepesi sana wa kubadilika. Mtu ni mwenye kubadilika, binadamu ana mapungufu, lazima abadilishe badilishe yale aliyoyapanga. Naam, ila sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa katika umma na umma huwa akiweka ndiyo hiyo hiyo, hakuna kubadilika. Kwa Allah hakubadiliki chochote. Na hakika si za Muumba, za Muumba hazibadiliki. Kama wamesema sheria ya Muumba sheria imetungwa ili iharibiwe, sheria imetungwa ili ivurugwe, sio kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika sheria ya Muumba haivunjiki. Na laiti kama wote tungezifuata sheria za Muumba, Uislamu ungeogopewa na kila mwenye nia mbaya na dini hii. Allahu Akbar. Mathalan, tunaongelea leo mabinti wangapi wanaoenda kuzini na watu wenye nia mbaya kabisa. Angalia tena, wakitoka wanaenda kujisifu, wanasema nimevua mpaka ule ushungi kaweka pembeni. Kwa nini wanasema ushungi? Wanajua ni kitu kikubwa kuvua ushungi wa binti. Vijana wanasema hivyo. Leo vipi Allah akakuwekea ustala, wewe unaenda kuvuliwa ta na wanaenda kujinadi kule. Laiti tungezifuata sheria za Muumba, Uislamu ungeogopewa na kila mwenye nia mbaya na dini hii. Muumba anasema abadilishi jambo mpaka sisi wenyewe tulibadilishe. Yeye anakuja kutia tu amini. Sisi tunapobadilisha mambo, mambo yatakuwa magumu kwetu zaidi na zaidi Waislamu. Kwa kuacha misingi ya Qur'ani na Sunna na kufuata njia za manaswala, leo tumekuwa madhalili kabisa. Mtoto wa nje ya ndoa harithi. Narudia tena, mtoto wa nje ya ndoa harithi, wala sijasahau. Mtoto wa ndoa amrithi baba isipokuwa mama pekee. Leo sheria hii ingetumika na kufuata na kila na wote sisi hapa, hakika basi mimba za nje ya ndoa zisingekuwepo hapa Tanzania au kwingineko duniani. Ila kwa kuacha haya yataendelea, watoto wa nje ya ndoa watazidi na kuzidi. Kama tungeyafuata haya basi kwamba mtoto wa nje ya ndoa, leo sheria hii ingetumika basi katika nchi yetu na kwingineko kote ulimwenguni, mimba za nje ya ndoa zisingekuwepo, kwani mama atakuwa na hofu ya kupata chumo lisilokuwa na baba isipokuwa yeye pekee. Wengi leo tunatazama mirathi tu, wala hatutizami majina. Jina nalo ni mali.
Kama hawapaswi kurithi mali, basi hata jina nalo ni mali. Hawapaswi. Leo wangapi wanarithi majina ya baba ambayo hawakuwapaswa kuwarithi? Kwa kuwa anamrithi mama pekee, basi alipaswa aitwe fulani bini yake iwe jina la mama yake, mfano wake Nabiullah Isa bin Maryam alayhi salam. Nabiullah Isa huyu ni mwema kabisa. Allah amempatia mwanamke ambaye anaitwa Maria, huyu ni bikra, kumpata Isa isipokuwa kwa neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Mwangalie Allah subhanahu wa ta'ala anazidi kutuonyesha. Kuna watu wanasema Qur'ani haijaacha chochote. Naam, hata kwenye mtoto mwenye mama mmoja, mwenye mzazi mmoja haijaacha. Inatuonyesha kuwa huyo mzazi mmoja kama ni mama, basi aitwe mtoto huyo jina la mama yake, ubini wake huyo wa mama yake. Mfano wake Nabiullah Isa bin Maryam, na kama ingeendelea ingekuwa Nabiullah Isa bin Maryam binti Imrani na kwingineko huko. Na huyo mwingine wa nje ya ndoa basi aitwe jina la mama yake, wala siseme ichengeshwe apewe jina la mjomba wake, la hasha. Hakika haya angetumika basi watoto na wazazi ingekuwa kwao ni fedhea, kwani mtoto shuleni na hata mtaani angekuwa akiitwa anajulikana ni fulani huyu hakupatikana isipokuwa kwa njia ya haramu. Wazazi wake walimpata huyu kwa njia ya haramu, hivyo ikapelekea kupatikana mwana haramu. Basi kila mmoja katika sisi tungekuwa ni wenye kujihifadhi, na kama hatuwezi basi tungewaisha ndoa. Ndio maana Uislamu unatuambia mtu anapofikisha barakha basi anaweza kuoa, na huyo aliyevunja ungo anaweza kuolewa, ili kuepusha mambo kama haya. Hakika katika ndoa tunaambiwa kuangalia mwenye dini. Hapa ndipo tulizo hupatikana, sio kwa mwanamke tu, na hata mwanaume. Tunafundishwa asiyeswali hapaswi kuozeshwa. Haya yote angefuatwa, Uislamu ungekuwa na nguvu kila mahali. Lakini kwa zikiangaliwa mali na sio mapenzi na huruma, basi bila shaka mapenzi na huruma atapewa mwingine. Mwenendo mbaya kabisa. Itakuwa wapi dini yetu huyu, ndugu zangu Waislamu? Kuna client anasema nipende hata kwa kudanganya. Hapana, nipende hata kwa kudanganya sio jama. Umeenda kumwoa binti, unajua kwamba huyo anipendi, ila naomba tu hata nidanganye. Umemwoa. Kwa hiyo wewe atakuwa anakudanganya, basi ataishia kukuchuna. Ila kuna yule anayempenda haswa, basi mapenzi, huruma, atampa mwingine. Zinaa, zinaa dhambi, uongo dhambi, hakuna nipende hata kwa kudanganya jama. Tuwe waadilifu ndugu zangu ni Waislamu. Leo kuna watu wanatumia ubini ambazo hawakustahiki, huku wanajua na wanacheka kwa fahari. Sikia, an Sa'd ibn Waqqas radhiallahu anhu anna nabii sallallahu alayhi wasallam qala man daa ilayhi ghayri abi wa huwa ya'lamu annahu ghayru abi faljannatu alayhi haram. Sa'd ibn Waqqas radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mwenye kujinasibisha kwa asiyekuwa baba yake, ili hali na yeye anajua kuwa huyo si baba yake, basi mtu huyo pepo ni haramu kwake. Mutafaq. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Al-Ahzab aya ya 4, aya mwishoni wa aya ya 4 na mwanzo wa aya ya 5 mpaka mwisho wake, anasema kuwa hatukufanya watoto wenu wa kupanga kuwa ni wanenu hasa. Hayo ni maneno tu ya vinywa vyenu, na Mwenyezi Mungu ndiye anasema kweli, naye auongoa njia ya uongofu, na waiteni kwa ubini wa baba zao, maana huo ndio uadilifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kama mwajui baba zao, basi ni ndugu zenu katika dini na rafiki zenu, wala si lawama juu yenu mkikosa. Lakini kuna lawama katika yale yaliyo zilizofanya nyoyo zenu kwa maksudi. Ndugu yangu, kwanza Tusifanye mambo kwa makusudi huku tunacheka. Mwisho wa siku Mtume anasema mwenye kufanya kosa, mwenye kufanya madhambi huku anacheka, atakuja kuingia motoni huku analia. Allah anamaliza katika aya anasema, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Ndugu zanguni Waislamu, tuwe ni wenye kujirekebisha, tuangalie mienendo mizuri na kuombeni tubadilike na tujifunze kutokana na haya. Pia ndugu zanguni, naendelea kukukumbusheni kuwa tunaongelea nasaba, ukoo, ukoo, ukoo. Enyi ndugu zanguni, nikiwa bado nakukumbusheni kuwa nasaba ni mali, yani jina lako wewe baba ni mali sana, kwani ndio utengeneza ukoo. Vipi achukua asiyestahiki? Hebu sikia nikupe mfano wa haraka. Labda polisi anataka kumkamata mtu amjui ni nani, ila anataka kumkamata, alafu huyo mtu anamwambia mimi ni Ridhiwani Kikwete, rais mstaafu. Je, unadhania polisi atasemaje? Ah, mtoto wa mkubwa, mtoto wa mkubwa. Atamwacha. Jina lako baba ni mali, jina lako baba ni mali. Vipi achukue asiyestahiki? Oa ili ukoo wako uendelee. Waangalie Waarabu wakati kwenye kipindi cha ujahilia, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuwa rehma kwa ulimwengu mzima, Waarabu walikuwa wakiwazika watoto wa kike wazima wazima, ila watoto wa kiume wakiwapata wanajifaharisha. Kwa sababu gani? Walikuwa wanajua hapa nimepata ukoo wangu, jina litaendelea. Ulipokuja Uislamu ukayafanya haya, na mwanamke sasa hivi anaheshimika kabisa. Wengi kwa mapenzi tunatumia vyeti vya watu ili kupata kitu, mathalani kazi, na mtu anaendelea kuitwa jina danganyi vizazi vyake, jambo ambalo hadi vizazi vyake, jambo ambalo baya kabisa, kwani kuna mambo ya bima. Mathalan, mtu anawajibika kuitwa jina lake analotumia kazini na anaendelea kuitwa jina danganyi, na watoto zake vivyo hivyo wanaendelea kuitwa jina danganyi na anawatia matatani. Tuweni waadilifu ndugu zanguni. Na Abu Huraira amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mambo mawili wanayoyatenda watu ni katika matendo ya ukafiri, kutia dosari katika nasabu, nasaba na kuomboleza maiti Muslim. Wanasema duniani hakuna mama feki, ila mababa wapo wa kutosha tu. Mathalan tunakumbuka Walid ibn Mughira, naye aliumbuliwa na Qur'an. Pia majuzi kati kuna yule mtangazaji wa Clouds, nadhani mnafahamu. Yeye anasema mwanae, mwingine tena baba akasema mwanae, ila siri hiyo hakuijua isipokuwa mama. Kwa hiyo wazazi, kuweni waadilifu, nyinyi wakina mama kuweni waadilifu kwa waume zenu, nasemeni ukweli. Mtume anasema yeyote atakayejichukulia haki ya Muislamu kwa kiapo chake hakika Allah amemharamishia kuingia motoni na amemhalalishia kuingia motoni na amemharamishia kuingia peponi. Mtu mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, hata kama ni kitu kidogo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, hata kama ni kipande cha mswaki. Muslim. Ndugu zanguni, baada ya kujua haya, basi tubadilike na tuwe wasimamizi wa haki, na kufanya hivyo Muumba ataturidhia kwa rehema zake. Mwenyezi Mungu atuongoze. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ujumbe ufikishwe, mkumbushaji wako Gaddafi Khalifa Amili Admi. Muumba tuongoze.